Juzi kavunjika kidole hapo. Kimekatika kabisa kidole, kimekatika kabisa. Anaitwa nani yule kijana? Tito. Mnamfahamu Tito? Njoo Tito akuone, njoo Tito. Mnamwona Tito? Hawakumlipa mshahara wake yeye. Wala kitu kingine chochote kile. Hadai kitu cha ziada, anadai mshahara wake. Look here. Nataka watu waelewe. Nisikilizeni, wasisema nawaonea watu hawa. Tito kaumia kazini. Tito kavunja kidole kazini. Tito kwa sababu kaumia hawezi kufanya kazi, sio? Walimlipa baada ya mkuu wa wilaya kuja hapa. Mimi siwaingilii sababu yawezekana kuna wengine wanafanya kazi vizuri, yawezekana. Sina uhakika. Lakini akikuondoa akupe haki yako. Ndio mimi tatizo langu na hawa Sinohydro. Hii ni mara ya tatu. Makosa yale yale Tanroad. Hawa wenzetu Mzee Mari ya kufukuza wafanyakazi hapa hapo bila kuwalipa cha kwao. Mimi nakuja ni mara ya tatu. Sinohydro wanawanyanyasa Watanzania. Na hizo ni zile ambazo nimekuja mimi mkuu wa wilaya. Afisa tarafa kashakuja mara nyingi sana hapa. Only Sinohydro every day, Sinohydro. Miundombinu mibaya, Sinohydro. Wafanyakazi kuwaonea, Sinohydro. Kutolipa wafanyakazi, Sinohydro. Kupiga wafanyakazi, Sinohydro. Wanakera sana. Nisikilizeni, look here. These are not goats. These are not cattle or snake. They are human beings. They have blood like you, the same blood which has red color. Your blood has red color. My blood has red color. Their blood has red color. You are treating my people bad. You are a project manager. This is your project here. Sir, please respect the government. Listen to me carefully, Mr. Guo. I'll give you 1 month. 1 month to pay them. 1 month.